Fight for us, the former president. Thank you.
Wajane na familia ya ndugu yetu Nderitu Gachagua, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mama Margaret, Rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, baba yetu Mwai Kibaki, Mheshimiwa Raila Odinga, former Prime Minister, Mheshimiwa Munya, Chair wa Council of Governors, magovernors walio hapa, waheshimiwa wote, viongozi wa kutoka sehemu mbalimbali, ndugu marafiki na watu wa Nyeri, hamjambo? Moriega, Ngai no mwega, ende ciothe. God is good and all the time. Kwanza ningependa kusema naleta rambirambi za familia yangu, mke wangu na watoto, kwa familia ya kiongozi huyu rafiki yetu Mheshimiwa Nderitu Gachagua. Poleni sana kwa kumpoteza huyu kiongozi. Mimi nilikuwa hapa kama miaka 2 iliyopita. Nilikuwa nimetumwa na Mheshimiwa Rais kwa mazishi ya baba yake ndugu yetu Gachagua, na leo nimefika hapa ili sote kwa pamoja tuweze kumpatia mazishi yanayofaa kiongozi ambaye ni gavana wa kwanza wa kaunti ya Nyeri. Mimi nilipata nafasi ya kufanya kazi na Mheshimiwa Gachagua katika bunge wakati alichaguliwa 2002. Vile vile nilikuwa nimechaguliwa 1997. Na hata ingawaje tulikuwa katika pande tofauti katika bunge, tulipata nafasi ya kujumuika na kuongea na kupatana na yeye. Mimi nimefika hapa leo kama rafiki wa James Nderitu Gachagua. I am among the people who will give a testimony that in Nderitu Gachagua we had a committed and progressive leader. I say so because part of the reason we succeeded in rolling out devolution, not in 3 years as was expected by the law, but rolling out devolution in a record 1 year, it's because of progressive, committed leaders like Nderitu Gachagua, who sat in the Council of Governors. I say so because as chair of agriculture in the Council of Governors, I remember we had many meetings with the president and him on matters to do with tea and coffee. And part of the reason why today the government of Kenya spends close to a billion shillings on matters to do with research and management of tea and coffee, having written off or eliminated cess and other taxes on coffee, is because of the commitment of Nderitu Gachagua and his contribution, even as we discussed as government how to reform the agricultural sector, he made tremendous input. And that is partly why the president directed that we remove all taxes on coffee and tea. And that is why today the government supports all those institutions that were being supported by taxes before. I therefore share in what has been said here by other leaders, that indeed Nderitu Gachagua was a transformative governor, and the people of Nyeri and the people of Kenya will miss his input.
While standing here, na ningependa pengine niseme kwa Kiswahili, Nderitu Gachagua amepatikana na ugonjwa wa saratani. Ugonjwa wa saratani ama kansa na magonjwa ya figo yamekuwa chanzo kubwa sasa ya vifo katika taifa letu la Kenya. Hata na mimi nilimpoteza ndugu yangu mdogo juzi kwa ugonjwa wa kansa. Na ndiyo sababu kama serikali ya Kenya tulianzisha mpango wa kuwa na screening machines, radiology machines in at least every county. There are already 2 hospitals in every county that will facilitate the early detection of cancer, because those facilities are now available that were not available in the past. And it is important sisi zote tujue ya kwamba inawezekana kansa iweze kushughulikiwa. Cancer is treatable. We must not be coming to a funeral like this because of cancer. The secret is that every Kenyan must submit themselves to screening of cancer so that if it is found earlier, it can be managed, it can be treated, and we can avoid the hundreds of thousands of people today in Kenya who are succumbing to cancer and matters to do with renal diseases. I want to say we thank the governors for agreeing to partner with us on the program that we rolled out. Now we have 92 hospitals around the country that have both renal and radiology facilities in the country to help manage the new causes of death in our country. Na mwisho, mimi nataka niseme ya kwamba tunawashukuru watu wa Nyeri. Huyu Nderitu Gachagua was committed to a fault to this county. Nakumbuka wakati mmoja, wakati mambo ya kuandikisha kura zilikuwa zinaendelea. Jioni moja wakati nilikuwa na jaribu kupata habari nini inaendelea sehemu gani, nilipigia one of our PSS from Nyeri, Nicholas, na nikamuuliza mambo yanaendelea vipi Nyeri. Akaniambia leo hata Gachagua aliongea na watu wake wote, alituambia tukusanye watu wa county kwa hall ili aongee na wao kwa simu akiwa hospitalini London. I have not seen that kind of commitment anywhere, that he wanted to mobilize the people of Nyeri to vote or to register as voters, even when he was sick in hospital. That is commitment and that is passion for leadership that is not easy to come by. Na kwa hivyo mimi nataka niwaambie familia, mmepoteza baba, mmepoteza mzee wenu, lakini pia tumepoteza kiongozi na rafiki ambaye tulishirikiana na yeye katika kuendesha mambo yetu ya Kenya. Najua alikuwa rafiki mkubwa sana wa Mwangi Kiunjuri, na kuna kitu inasemekana right of reply, kwa sababu Mwangi Kiunjuri amesema mimi ndio niliongea kule Laikipia na mambo yakafanyika, lazima nisahihishe kidogo. Mwangi Kiunjuri is my young brother, na kweli tulienda Laikipia na hiyo mandege hiyo, anasema ndio ikaharibia yeye maneno, na hata ingawaje rais hakusema, mimi ndio nilisema, lakini mimi nilisema kwa kuambiwa, haikuwa kwa sababu tulipofika pale nilimuuliza ndugu yangu Uhuru Kenyatta, sasa najua Mwangi Kiunjuri ni rafiki yetu, Sasa hapa tutasema namna gani? Akaniambia, wewe useme huyu Mwangi Kiunjuri tutamtafutia kazi. Na ndivyo nilisema. Nikasema msimpigie huyu kura, pigia huyu mwingine, huyu tutamtafutia kazi. Sasa maneno wakati ilifanyika, sasa nikamwambia rais, sasa unajua wewe uliniambia niseme maneno huko Laikipia. Na sasa huyu mjamaa ni jobless. Sasa tutafanya namna gani? So rais muungwana vile alivyo akaniambia hapana, si tuliahidi huko. Nikamwambia wewe utanifanya niwe muongo, kwa sababu wale watasema wewe ndio ulisema tutapatia huyu mtu kazi, na sio mimi nilisema, wewe uliniambia. Wewe ambia hii watu huyu tutampatia kazi. So I am sure that is why Mwangi Kiunjuri today has a job, because we are gentlemen. And the president has kept his promise.